Ongea na wale ambao wanaamini kwamba mahusiano hayana formula, hayana kanuni. Okay. Kosa moja kubwa ambao mnalifanya ni mnaingia kwenye mahusiano kwa ajili ya wanawake, hamuingii kwa ajili yenu. Hilo ni kosa kubwa sana ambao unasema mimi naingia bwana, ni umwonea huruma huyu, huyu ni mrembo sana, kitu ambacho mwanamke akifanyi. Mwanamke haingii kwa ajili yako wewe, haingii eti kwa sababu anakuonea huruma, haingii eti kwa sababu wewe upo vipi, haingii. Na ndiyo maana ukiingia kwa ajili yake yeye, unawekeza kwake, lakini unashangaa matokeo yake hayaji kama vile ulivyowekeza, yanakuja kinyume chake. Zaidi dharau kila siku, zaidi ugomvi kila siku, zaidi drama ni nyingi kila siku. Kwa nini? Kwa sababu wewe unaamini kwamba mahusiano yana formula, na kwa sababu unaamini kwamba unaingia kwa ajili yake yeye, ukiingia kwa ajili yake yeye utajitolea, ukijitolea ataona huyu mwanaume ni mwema, ni mtu mwenye malengo, ni mtu ambaye ana uelekeo. Lakini unashangaa mbona haoni? Mbona haoni jitihada zangu? Mbona haoni? Hawaoni hilo, hawaoni hilo, kwa sababu haingii kwenye mahusiano kwa ajili yako, anaingia kwa ajili yake, anaingia kwa ajili yake yeye, kwa kile ambacho amekiona kwako wewe ndicho ambacho kimemfanya aingie. Ikiwa ni uchumi, ataingia kwa sababu ya uchumi. Wewe utakuwa umeweka pale hisia zako bla bla bla, lakini bado hakuna ambacho utanufaika hapo. Na ndio mahusiano ambao mpo wengi sasa hivi mnapitia hali ngumu, wanaume wengi mmebeba mioyo yenu, mmebeba maumivu wengi, mnajifariji huku mtandaoni, bwana mahusiano ni kitu gani sasa tunatafuta pesa. No, lakini ndani yenu mnajua kama mnaumia. Njoo darasani ujifunze kanuni za mahusiano, ujifunze sheria, ujifunze asili ya mwanamke. Yes man, yes.
Maliba.